Niona.
Yeah.
Kwa hiyo akampigia yule mshikaji wangu anigea kazi, bwana pale kama kwa hiyo nikampigia yule Burundi, bwana vipi? Niambia wanataka hela. Kweli kaongea nao, wanataka hela. Kweli kuna huko wameelewana, kanitia kwenye gari. Hii yule jamaa ashawasiliana naye, mpaka yule bosi wangu kampaka ogopa yeye kwenda kampale Burundi tu aje kumchukua. Kweli kunitia kwenye gari yao, na sehemu ilipokutana kweli wakachukua hela wakaniachia.
Sawa sawa.
Nikarudi zangu.
Sawa sawa.
Rudi zangu sasa pale tena kawa mimi sasa naogopa ogopa kukaa pale. Na sasa pale kushakuwa tata.
Watu washakujua kwamba wewe ndo ambaye unashughulika na biashara ya madawa ya kulevya.
Watu washanijua na wale madereva na makondakta nao tayari washajua huyu mbona askari wanamfuata sana. Kwa mwenyewe pale nikawa muoga kwa kuna mtu namwacha pale, nikaa juu kwa juu. Nasikilizia simu tu. Mtu akinipigia mteja bwana kuja namuuzia hivyo kwa hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyoendaenda sasa baadaye kuna watu wengine walikuletea kazi, maana nikawa sasa sichukui kwa yule bosi wangu. Kuna watu nao wanatamani kufanya biashara na mimi kwa sababu wateja tena nao wengi. Na mimi nikuletee kazi hapo hivi na hivi, mtu tena ananishushia bei. Mimi tamaa kupata hela.
Na huyu alikuwa ni Mtanzania bosi wako?
Na wote ni Watanzania.
Wote.
Wote Watanzania.
Kwa sehemu kubwa wanaojihusisha na hiyo biashara sasa kule ni Watanzania.
Watanzania wengi ndio wa Tanzania, wa Nigeria si ndio wengi na.
Sawa eh?
Kwa hiyo sasa kwa watu wengine bwana anatamani kufanya kazi na mimi. Na mimi kwa mtu ananishushia bei, bwana yule anakupa 2000. Yeye utanipa 1800. Sawa.
Ili ubaki na faida kubwa.
Faida kubwa kweli kanachukua kazi kwa watu tofauti. Sasa bahati mbaya watu wengine nao wakawanigea kazi wakati mwingine nikiwauzia wateja zangu wanalalamika kazi mbovu. Mtu kashafika kwa nje ya mji huko ananipigia simu mteja naye analalamika. Sababu kumbuka wale nawauzia wengine sio wanaenda kuvuta, wengine nao wanaenda kuuza.
Eh.
Anafunga kete ndogo ndogo hizi kete. Unaona? Analalamika, mwingine anarudishia mpaka kazi. Kwa hiyo kwa lawama, unaona. Kwa sasa nilipokuwa nakaa kule, kumbuka na mimi mwenyewe na bange nilipokuwa navuta. Sasa wakati mwingine nasemaje, mimi kwa nini sasa mtu akinipa kwanza ni test kwanza niangalie kweli kama hii kazi nzuri.
Kwa mpaka hapo ulikuwa bado hujawahi kabisa kutumia madawa. Mpaka hapo ulikuwa hujawahi kutumia.
Mpaka hapo mara moja moja, wakati mwingine nikopo yani na labda navuta siku moja, lakini sio mvutaji, nikawa sina mpango naye, sio mteja, sina lost.
Ulikuwa hujawahi kutumia. Ulikuwa sio mteja bado. Eh. Ulikuwa unagusagusa.
Kwa hiyo sasa na mshikaji wangu mmoja naye anakuja ghetto, mshikaji wangu alikuwa anakaa nyumba jirani hapa, naye anakuja kunitembelea hapa tunakaa. Mshikaji alikuwa anafanya shughuli zake vizuri tu. Yeye ni mvuta bangi, lakini anafanya shughuli zake vizuri za kujenga jenga barabara nini na nini.
Sawa.
Unaona Kwa nini sasa sijaribu mwenyewe wakati mwingine? Kwa hiyo nikajikuta sasa ile bangi naacha, nikifunga kazi nusu gramu nusu gramu, na mimi baki ya mwisho ile na test pale.
Eh. Na wewe una test.
Bangi na test.
Ndio hivyo hivyo wanavyoanzaga hivyo.
Taratibu.
Eh.
Nilikwenda kwenda na rafiki yangu alikuwa ananitembelea naye, akawa naye na test test vile vile. Ndio hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kisha ile tukichukua kazi nyingine na test tunavuta. Na maana wenyewe wanakuambia gari ikawaka. Maana sasa rosto ikawa tayari ishaingia mwilini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ikawa tena yeye nikifunga lazima yeye na mimi nivute.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mtindo ukawa ndio huo. Kwa sasa pale mambo akaanza kidogo kuyumba yumba. Kwanza yule mwanamke wangu akawa analalamika sana. Wewe bwana, mbona siku hizi sikuelewi? Nakuona kwanza afya yako inabadilika.
Akaona unabadilika.
Afya yako kwanza nakuona kwamba sio ile, au vile vile hata katika matumizi labda mahitaji yanakuwa kidogo mbinde mbinde, yani kumtimizia.
Mm.
Unaona tofauti na mara ya kwanza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa akawa ananipigia makelele. Kwa hiyo baadaye nilivyoenda akagundua kama mimi navuta. Kweli bwana, acha wewe mwanamke unajua mpaka leo unakuwa namkumbukaga sana. Angalia sasa jinsi ulivyo, angalia afya yako, alikuwa ananipa sana. Angalia jinsi unavyokuwa, acha kuvuta bwana. Sasa tayari nimeshakuwa na roho sasa. Kwa ngumu kuacha.
Hapo ushaingia miguu miwili.
Nishaingia mzima mzima. Kumbuka na rafiki yangu naye vile vile yule kashaingia, wote wawili. Kwa hiyo
Yule ambaye ulitoka naye huku Dar es Salaam.
rafiki yangu mwingine nilikutana naye tu kule kule mbali, nikwambia anafanya kazi za barabarani, alikuwa na ujenzi wa barabara hizi.
Sawa.
Ambaye alikuwa anatembelea tembelea geto kwangu. Sasa tulikuwa nakaa mjengo mmoja.
Okay.
Kwenda kwenda naye kazi kule kamshinda mambo ya madawa. Sio tena mambo ya madawa bwana, kazi huwezi kufanya.
Huwezi fanya kazi.
Na mimi sasa kule kwa wale mabosi zangu watakuwa wanaleta kazi kwa sasa Lindi, wananigia kazi kweli, unaona kazi wananigia vizuri, na hela kurudishia na kwa itimii.
Mm.
Kwa hiyo kila siku ikawa lawama kwa mtu ananipa kazi
Kwa nini ilikuwa haitimii hela wakati unavyowarudishia hela haitimii?
haitimii,
Kwa nini?
haitimii kutoka mimi mwenyewe. Sasa nikawa tena ni mvutaji.
Na kwa
Kwa hiyo mwenyewe navuta ile ambayo nilikuwa nauzaga kipindi cha nyuma kasitumii, kwa navuta sana mimi. Kwa hiyo najikuta navuta ile faida yangu inaisha, inaingia mpaka kwenye ile ya msingi.
unavuta na hela yao.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo sasa pale kwa hela kule haiwezi kutimia, kwa lawama, bwana bwana, angalia bwana, kwa anipiga kelele. Kuna wakati mwingine mtu mwingine unaweza kutaka hela yake simpe hata senti 5. Na kwa ugomvi. Unaona? Huyu kanipa kazi labda huyu nimempa kidogo, huyu sijampa kabisa. Kwa hiyo mtindo kwa ndo huu.
Eh.
Ah, nilipokwenda kwenda wakanichoka. Bwana bwana, kazi kwanza leo bwana sikuletea hii. Watoto wakaambia, ah, kwa sasa pale ushakuwa na wakati mgumu sasa. Kumbuka kule tayari kwenye biashara yangu kule ya kuuza vitu pale na nini tayari tena ikawa tena nishachana nayo baada tena
Uliamua usimame sehemu moja.
ikabidi nisimame.
Uliona unga ndo unakulipa.
Unga nililipa na nilipoanza kuvuta kule tena kabisa nikasahau. Kwa kuna mshikaji mwingine tena kule akaendeleza.
Yeah.
Ah, tena kwa wakati mgumu. Mwanamke naye nakumbuka naye kanibwaga. Umeona? Achana kabisa. Yaani kwa wakati mgumu sasa, nikaona sasa itakuwaje? Kwa nilipokaa kaa pale nilikuwa tena kwenye nyumba tena huko notice hela ya kulipa sina. Sina biashara yote. Mimi ndio mraibu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo notice nilipopewa notice tena na kukaa tena hamna. Nitarudi maisha maskani sasa. Maisha maskani, hela ya kodi sina, itakuwaje sasa?
Eh.
Sasa pale ndio nikakutana na vishawishi vingine vya kuingia mambo ya kwenda kuiba, kwa sababu mimi mraibu navuta, nitavutaje? Mbona sina kazi, ndio mimi na mambo ya kuiba. Kwa hiyo maisha ndio kando hayo. Umeenda mara hivi umeiba, au sio, umepata hela, kama umepata hela labda mmechukua chumba, mmekaa miezi miwili, umeshare na mtu na wote wewe waraibu, unaona? Umeshare miezi miwili, hela imeisha, hamna kitu, notice. Rudi tena maskani, kama maisha ndio hayo. Maisha kwa maskani sasa, kama maisha magumu. Wizi, mara umepigwa, unaona?
Yeah.
Matwa, umeenda jela, pigwa.
Yeah.
Kwa hiyo maisha yakawa ndo hayo.
Na wakati huo madawa ya kulevya bado unatumia sana.
Natumia sana tena, ndio nimezidi, natumia sana. Sasa imekuwa, kumbuka mara kwanza nilikuwa sinunui. Nilikuwa nayo mwenyewe, sasa nikawa na dozi kubwa.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo sasa ikawa tena
Kwa hiyo kwa saizi ukawa wewe sasa ndo unanunua.
nanunua sasa. Tena nanunua na dozi kubwa, kwa hiyo ndio hivyo kuvuta, mara umechezea kichapo, umepigwa, umeona, umekamatwa, umetoka tena, maisha yakawa yale yale. Ah, nakumbuka hata yule rafiki yangu yule ambaye anafanya kazi barabarani, na kipindi akanilaumu, ah, wewe ndio umesababisha bwana.
Yeah.
Wewe ndio umesababisha kuniingiza mimi huku. Nikamwambia hamna bwana, wote tume ndio hivyo, kwani mwenyewe napenda. Mwenyewe sijapenda, sema ndio hivyo ishatokea. Yeye umesababisha, na yeye kazi yake tena akaacha kule aendi, naye akawa mambo ya wizi, unaona. Kwa hiyo ndio hivyo maisha yakawa harakati hizo ngumu. Na nakumbuka siku moja nilikuwa na rafiki yangu mmoja hivi, yule rafiki yangu nilikuwa kule kule ni Mzulu.
Ndio.
Ilikuwa miezi ya Disemba Disemba ile Christmas Christmas.
Okay.
Tumezunguka katika harakati za kuiba. Tumezunguka sana. Alafu tuna rosto kumbuka. Tupata kitu. Kwa dakika ya mwisho sasa ile rosto ile katufanya ndo tukaforce. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaenda beach kutembea vijana, unajua kuna mademu zao na nini.
Yeah.
Kwa hiyo wakawa kama kundi hivi. Kama kundi, kuna wengine walikatangulia mbele, kuna wawili walibaki nyuma, mwanamke na mwanaume, na kila mtu na mpenzi wake.
Yeah.
Kumbuka walikuwa wana simu wale. Ah, kwa tuliposhauriana bwana, tushakuwa rosto, tushakuwa hai tena, umeona tena. Na rafiki yangu bwana hivi bwana, watu wenzetu kwa wachukulie, tutafanyaje?
Mm.
Kwa hiyo tulipoforce, sababu rafiki yangu akamwambia mimi nilipoforce nilipochukua, kumbe ng'ambo ya pili kuna gym kama floor moja hivi, watu wapo juu.
Ule mchezo wote wanauona ninavyofanya. Kweli kweli nilipochukua ule kweli, yule anapiga kelele na wenzake, mimi nilivuka barabara ya kwanza na rafiki yangu, watu wa jimu kumbe na wale wakashuka. Ginga ginga naenda kukutana nao. Wakanikamata. Nakumbuka swali nilichezea sana kichapo.
Na ulikuwa na mwenzako kwenye hilo tukio?
Piga sana. Nilikuwa na yule mwenzangu mzuri, tuko wawili, lakini yule mzuri bahati nzuri yeye alikimbia, kamatwa mimi.
Alikimbia. Na wewe ndio ulikutwa na hiyo simu.
Na mimi ndio nilikuta ile simu. Wao walinipiga sana wale mabao kwa sababu watu wametoka gym, unajua bwana wanafanya mazoezi.
Wakageuza wewe punching bag sasa.
Bwana wewe. Chezesha ile mbaya, walinipiga ile mbaya.
Eh.
Walinipiga ile mbaya. Sema bahati nzuri ile simu kwa sababu wale watoto nao walipokuja wale simu yao, umeona? Wakachukua simu yao. Wao waliponipiga na huku maaskari walipokuja pale na mimi hali mbaya, wao walipoulizwa bwana mwenye mali kapata yuko wapi, au wamepata mali. Hiyo uzuri wake kule wenzetu kama mtu kaiba, afu mwenye mali wewe umekuja.
Mm.
Mwenye mali unasema bwana, mali yangu mimi nishapata, sitaki kesi, wanakuachia. Mwenyewe ushasema hutaki kesi, wala wanakuachia.
Eh.
Wale watoto na shapata simu yetu bwana. Mimi ndo wakaniachia. Lakini pale sasa oh, hizi za kutembea siwezi. Kumbuka pale na rosto afu na maumivu ya kupigwa. Siwezi kutembea, nikawa nimelala.
Yeah.
Kwa hiyo kweli nilipojibuza buruza, nimejibuza buruza, kumbe yule rafiki yangu naye akizuru kaka mbali anaona ule mchezo.
Eh, hana cha kufanya tena, hawezi kufanya chochote hapo.
Hana cha kufanya, umeona? Sababu nakumbuka wale walikuwa wananipiga huku, wanajua mimi Malawi.
Ah,
Wananiambia unatoka kwenu Malawi unakuja kuiba huku. Umeona? Huku wananipiga na maneno kama ya kibaguzi hivi, umeona?
okay.
Hoi pale. Kwa hiyo kweli yule rafiki yangu akaona ule mchezo akaondoka wale jamaa na maaskari wameondoka, mimi naji ngoja kongoja na tambaa tambaa, kwa akaja akanichukua. Nichukua kweli kunipa msaada, akanipeleka mpaka maskani kwa washikaji. Bwana kuambia, bwana kapigwa bwana hivi na hivi. Kweli kuna mshikaji mmoja alikuwa na gari yake. Kwenye mpango tumpeleke hospitali. Tumeona rosto walivyokuwa sio kitu kizuri.
Okay.
Gari ishakuja nataka kunipeleka hospitali. Mimi na rosto sasa. Nikamwona mshikaji mmoja ambaye naye ni mbongo, naye anauza madawa vile. Nilipomuona tu yule, mimi nikagoma kwenda hospitali. Nataka mpaka nipewe madawa.
Hapo umepigwa sana yani, umeumia sana.
Nimepigwa sana hapo nipo hoi. Sema wale wenzangu wengine walikuwa hawatumii madawa kulevya, umeona? Mtu ajue rosto. Wewe nini wanalaumu sasa? Wewe mjinga ni wewe umeumia hospitali unataka madawa, madawa kusaidia nini? Kumbe hajui mimi maumivu nilikuwa nayo kwa sababu kumbuka nimetembea muda masaa mengi hatujavuta na kuja kukuta ile barabara na rosto. Kwa pale hali ikawa mbaya hapa. Mimi nimekataa kugoma goma kabisa siendi hospitali. Nataka yule jamaa nipe madawa. Yule naye anataka kunipa madawa, anasema nipe hela. Mimi hela sina. Bahati nzuri katoka mshikaji pembeni. Umeona?
Mm.
Akampa hela, ampe basi. Kwa hiyo hewa pale watu wamenyongea pale mafuta, tunapata nguvu. Wewe mshenzi wanatukana, sio unajua bwana. Wewe umeumia bwana kwenda hospitali unataka kuvuta madawa, wewe vipi wewe?
Yeah.
Sema kwa sababu wale rosta hawajui.
Hawajui.
Hawajui maumivu yake. Kweli pale baada ya kidogo kupona, kupata nafuu, kweli ndio naingizwa kwenye gari na kupelekwa hospitali. Kwenda kule nilikuwa nimeumia mia sehemu za mbavu, kichwani. Kweli hospitali pale kweli nikalazwa pale kwa drip pale. Nimelazwa, nimeangaliwa angaliwa, nikapewa dawa mpaka siku ya pili yake nikaruhusiwa.
Yeah.
Nikarudi zangu.